Yeah. Basi ikiwa ni juma na wiki lingine ambapo radha tamu ya burudani hapa nazungumzia Belada Besim Belada. Niko katika matatizo, I am in trouble. Inazidi kwenda mbele zaidi na hii ni hatua yake bora kweli kweli, hatua ya 17 ya Besim Belada, na mimi ni mtoto Mamushka the Viper MAPI DJ Super Natural Voice kutokea kampuni bora zaidi. Hapa nazungumzia Veki Viper Empire Crew. Mambo yako ya moto kweli kweli na yanataradi vyema kina manoma. Basi bila ya kupoteza time, karibu sana tuweze kuburudika, karibu sana tuendelee kuenjoy na burudani tamu kweli kweli. Mambo yako ya moto na yanazidi kutaradi vyema kina manoma. Shukrani na karibu sana. Basi radha tamu ya burudani iliishia mazingira kama haya, ambapo yule mtoto wa Cactus alikuwa anataka kudondoka hapa, na wakati huo pia alikuwa Azam ndo alikuwa anatoka, kashafanikiwa kutoroka eneo lango la kutokea ndo lile pale analiona nje, lakini kuna mtoto ambaye kanasa hapa juu, na Azam alikuwa anapita maeneo yale yale. Azam alikuwa anakatisha maeneo yale yale. Lango la kutokea ni ile hapa, anaweza kaondoka kabisa, lakini anaondokaje wakati kuna mtoto maisha yake yako hatarini? Hamjui ni mtoto wa nani, sisi tunajua ni mtoto wa adui yake ambaye alimkamata. Ilibidi atangulize utu kwanza, ilibidi arudi kwa juu na akaamua kumvuta. Come on, aliamua kumrudisha kwa juu tena, aliweza kumuokoa namna hiyo. Wakati nafasi ya kutoroka alikuwa nayo, akaambia mtoto wangu, mdoli wake alikuwa anafuata hapa. Basi aliweza kumpatia, akaambia haya, uko sawa? Akaambia niko sawa.
Sen kimsin?
Akaambia wewe ni nani?
Ben
Ah, mimi ni mgeni.
Ben seni tanımıyorum ama.
Mgeni sikujui hata hivyo. Lakini ghafla anakuja kuwekewa pipe.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Anaambiwa usinifanye nifanye jambo lolote baya, tulia hivyo hivyo.
Hadi sen analarını ya.
Isla.
Hadi canım.
Haya, njoo nenda ndani, nenda ndani mwanangu, sawa? Ingia ndani. Kamwekea bastola bila binti kujua kwamba huyu mgeni alikuwa ni mateka hapo. Umeona mambo jinsi alivyokuwa.
Var ki hayatta kıymetli müminler.
Kuna watu wanaona maisha haya na thamani sana katika hii dunia.
İnnesi diye.
Kuna watu hawajiulizi baada ya hapo wataenda wapi.
Nereye gidiyorum?
Hawafikirii kabisa hili.
Nerede olacağım hiç.
Hawafikirii wao ni wanani, wametoka wapi na baada ya hapo wataenda wapi, wala hawawazi hiyo.
Bir de gibi
Kana kwamba watakuwa katika hii dunia milele.
dolu dolu yaşa diye
Wanaendelea kuishi maisha ya anasa, maisha ya tamaa bila kujua badala ya hapa wataenda wapi.
ya Allah yaşamak nedir?
Kuna haja gani ya kuishi maisha ya anasa wakati hujui baada ya kupita hapa wapi unakoelekea?
Atlasın ibarettir. Hem
Kuna mwingine anasema kwamba watu wakifa utasikia ulale mahali pema peponi.
müminler
Nani aliyekuambia kufa ni sawa na kulala?
gündür ne de hayat işte
Ndugu waumini, maisha ya kulala na maisha ya kufa ni vitu viwili tofauti.
ve o an gelecek, sen 1000 yaşında dahi olsan
Kuna wakati utakuja, haijalishi umeishi duniani miaka mingapi, kuna siku itafika. Haijalishi wewe ni tajiri namna gani, kuna siku itafika.
sen toprağın
Haijalishi una mambo mangapi mazuri uliyoyafanya, ipo siku itafika ambapo kila mmoja atakufa.
getirken
Mmeshajiuliza baada ya kufa wapi mnakoenda?
faydası.
Na kama unashindwa kujiuliza hilo, ushae kujiuliza ulikuwa wapi kabla ya kuja hapa?
Rahat uyuyacak müminler. Bak, ölüm uyku falan değildir ha.
Ndugu waumini, tazama, kifo si sawa na usingizi.
Ölümü yanlış anlamamak lazım.
Kifo ni kitu kingine kabisa, na wala msije mkachanganya na usingizi.
Değil, uyanmaktır.
Usingizi unaweza ukaamka, lakini kifo unakuwa tayari umekwisha kufa.
Ne buyuruyor? İkinci ayet-i kerimesinde Estaizu ve mel hayatud dünya illa la'ibu ve lehvun ve leddarul ahiretu hayrun lillezine yettekûn efela ta'gilun.
Mungu anasemaje?
Sadakallahul azim. Dünya hayatı şüphesiz lanmaktan başka bir şey değil.
Anasema maisha katika hii dunia ni kitu ambacho cha anasa tu, ni kitu ambacho nyumba ya akhera ni bora zaidi kwa mcha Mungu.
Kınanlar için ahiret yurdu. Bilmez mi?
Kwa hiyo ni bora sasa hivi ujiandalie maisha yako yako mbeleni kuliko maisha ya anasa ya hapa duniani.
Müminler.
Ndugu waumini,
Cenab-ı Allah cümlemizi
Mwenyezi Mungu atuweze kutupa mwisho mwema ili tuweze kuiona janna.
gaflete bizleri ahiret yurdunda nereden?
Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu yote ili tuweze kuingia peponi pia.
Minel murselin ve
Tusahau maisha duniani. Hapa sisi ni wapitaji tu. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatiha ilipita. Lakini sasa mzee sasa anataka kwenda polisi. Pele akaona hapana. Pele hataki huyu aondoke hapa haraka. Mzee Hikmet, kwa sababu kama ataondoka basi mambo yataharibika.
Hocam ne kadar kısa ya.
Akamwambia sikiliza, mawaidha yako ni mazuri sana. Kwa nini umeyafupisha?
Kardeşim.
Anasema ni alikuwa kwa nini yarefushe?
Hocam.
Sasa sikiliza, lazima uyarefushe bwana.
Nefes aldım.
Mahubiri yako mimi yananipa neema.
Kendi
Mahubiri yako yananifanya mimi nijisikie vizuri.
vaazlarınızla hayat.
Napona kwa ajili ya mahubiri yako, kwa ajili ya mawaidha ambayo unatoa.
Lütfen. Biraz daha.
Sasa inakuwaje tena leo amekuwa mafupi hivi?
Kardeşim. Gel.
Sasa usijali, kama ulikuwa unataka kwa urefu zaidi, nikimaliza hapa tutatenga muda kwa ajili ya kuweza kuja kuweza kuzungumza.
Hocam olmaz. Demiyor karakol.
Sasa muda gani tena? Mimi nataka sasa hivi kivipi? Sikiliza mheshimiwa, mimi sielewi chochote kile.
Epey vaazların hiç sinerji olduğu biliyorum.
Mimi ninachotaka mawaidha yako yaendelee bwana. Uendelee kutoa mawaidha hapa. Sasa nataka mawaidha yaendelee, lengo lake ni moja tu, hataki baba yake na Azam aondoke. Kwa sababu kama akiondoka ataenda police station na akifika kule hatamkuta Azam, pengine atagundua hata kile kituo cha polisi ni fake.
Vaaz verin. Ne
Hii ndo sababu ya Pele kuweza kumwambia Ustaz aongeze mawaidha ya marefu zaidi.
Bana
Lakini Ustaz anaambia hawezi kufanya hivyo, kama anataka private mawaidha private basi anaweza akamuona pembeni.
geç okusan ya okunur.
Astaghfirullah. Hasa kwa ajili ya Mungu.
Ya bizim hatırımıza niye?
Sasa kuna sawa, ungelefusha basi.
Ay sektirme.
Lakini adhana inakaribia kupiga, watu wanataka kuswali, basi moge sawa. Baada ya kuambia kwamba adhana anataka kupiga na watu wanakaribia kuswali, hilo ndo ambalo kidogo lilimfanya bwana Pele aweze kukubali, lakini alikuwa anataka mawaidha yaendelee. Umeona huyu, wakati mwingine huwa wanasinzia. Hasa mwenyewe wajinga, mpaka mtu anatoka. Nyie mliko wapi? Fanya haraka, kamateni huyu. Bwana Azam anakamatwa kwa mara nyingine tena, anarudishwa lock up, anarudishwa tena mahabusu.
Bak. Haberi olmayacak.
Anasema sikiliza, Kagras Vala hataki kujua hili. Kama akijua basi mtauliwa wote.
Nerede? Sen dört
Huu ni uzembe, ni uzembe wa hali ya juu sana.
Kusura bakmayın, böyle habersiz geldik biz.
Sasa samahani kwa kutoa taarifa kama hizi, astaghfirullah. Sisi ni majirani kweli, lakini hatuwezi kujua wapi alipoenda.
Ben size oğlum ince polisten sorsam
Nishindwa kuelewa. Kwa nini mlituuliza kuhusu mwanao? Kama mwanao hapatikani, kwa nini ulituuliza sisi? Je, mlienda polisi?
Kara televizyona çıktı dediler.
Sasa polisi tumeenda. Tumeenda polisi. Na walisema kwamba yupo kwenye operation.
Bile olsa ver
Operation ya hatari sana. Sasa tuliuliza nyinyi majirani, pengine mnaweza kawa mnafahamu lolote lile.
soralım dedik.
Tulizani pengine msingi tuliuliza maswali mengi sana.
Belki diye.
Tulijua pengine kwa sababu ni majirani basi mnaweza kama mnafahamu. Sasa sisi tutajuaje kuhusu mwanao?
Bizim nasıl?
Tutafahamu vipi kuhusu mwanao?
Kızınız
Anasema sikiliza, huyu si binti yako, binti yako atakuwa anafahamu. Anasema mimi nafahamu kivipi sasa? Mimi nitajuaje?
he.
Kızımın nereden haberi?
Anasema binti yangu atajuaje kama mbona yuko wapi? Sasa kivipi? Nitajuaje mimi?
operasyona çıkmış anlamadım.
Anasema usielewe kwanza. Hiyo operation alienda ni operation gani? Nani alienda? Akaambiwa Azam. Kazi yake ni nini?
Komiser benim oğlum.
Akaambia ni kamishna mwanangu, yeye ni polisi. Mwanangu ni polisi. Sasa waliposikia habari za polisi anasema kumbe ni Azam ni polisi.
Nasıl?
Kwa hiyo hujui. Hujui kama Azam ni polisi. Kwanza kaanza kukumbuka hawa ni wezi. Sasa unapowatajia polisi lazima uogope. Kivipi? Kivipi umeshindwa kujua kwamba Azam ni polisi? Mama anaamini huyu ni mchumba wa Azam. Kama ni mchumba wa Azam, kwa nini anashindwa kujua kazi anayofanya mchumba wake? Hao waliingiwa na mashaka. Lakini mama alijua Sheriff Alisi hapa kuna kitu hapa.
O zaman
Ilibidi aage tu, ila nyanyuka wote wakasimama. Wote wakasimama kwa pamoja mpaka akamwogopesha. Akasema wacha tu nakupisha pita. Sasa okay sawa, twende Meliki.
hadi Melike.
Ilibidi Meliki aondoke hapo, aliona si sehemu salama. Kuna jambo wanaolificha watu ingawa hawakujua ni jambo gani hasa. Umeona mambo jinsi alivyokuwa. Baba ana mashaka kweli kweli. Baba Leila yuko na mashaka, anaogopa polisi kwa sababu wizi sio kazi yake, na alimtilia mashaka tangu mwanzo Azam.
Kusura kalmayın.
Nawatakia siku njema jamani, siku njema. Wakaondoka haraka haraka. Mama anasema watu ni waajabu kweli hata. Hawa watu ni waajabu.
Ne acayip aileydi.
Hii ni familia gani shangazi eti Sheriff?
Kızım.
Hasa ndo usiniulize yule msichana yule.
Bir oturun diyen çıkmadı.
Mbona kuna jambo naficha hivi? Wakoje? Mama aliingia ndani, Narin. Anajiuliza kuna nini tena? Hizi ni habari gani?
İşbirliği içindeler.
Wanataka ushirikiano gani tena?
Evet.
Azam, Azam, kumbe Azam ni polisi.
Birliği gittiği kesin.
Ndio maana tangu mwanzo nilikuwa simtaki mimi. Sasa kama polisi kwa nini anakuja kuja hapa?
Ya ne alakası var?
Anasema lakini tuna uhusiano gani taifa?
Ya dün gece
Uhusiano gani kivipi?
seni çekeriz.
Mtu alikuja hapa na kuondoka. Vipi akija kujua mambo yetu?
Hem de Çağdaş'la iş
Anasema ghafla tu amekuwa polisi. Polisi gani ambaye anashirikiana na majambazi? Kwa hata kwa ni polisi ambaye anakula rushwa.
Kızdan da
Amesema wale watu kuna kitu wanaficha.
Kuna kitu anachoficha wale watu kabisa na uhakika.
Kahveyi de anası getirdi.
Unaona jinsi ambavyo walivyokuwa. Hata nilipowauliza mara wakajifunza kuandaa kahawa, sijui alifanya nini.
Gel. Oturup konuşacağım onunla.
Yaani ni kama vile kuna jambo alificha hivi.
Oğlanın polis olduğunu da bilmiyor.
Na yule msichana ajue eti kama mwanangu ni polisi.
Havada.
Sasa anakosaje kujua?
Dur.
Kuna kitu kinachoendelea kwenye ile familia. Kuna kitu. Jamani, mimi naenda kwenye ile villa ya Cactus Valley. Nataka kujua nini kinachoendelea. Hatuwezi kuendelea kukaa tu hapa bila kujua chochote kile. Sasa lakini kuwa mwangalifu, amesema usijali. Nitakuwa mwangalifu, nitaangalia kila kitu. Leila anaamua kwenda kurudi tena kule alikoiba. Lakini upande wa pili bwana Cactus Valley ndio huyu hapa, na huyu alikwenda dake ndio ambaye yuko hapa.
Adam kim? Soygun
Anasema yule mtu alikuwa chini nani?
Yılanın kuyruğu ki.
Anasema yule mtu nilimkamata akiwa yuko na ile statue.
Üzülene kadar derslerine ara vereceğim. Leyla'yı arayacağım.
Amesema basi kama vipi Leila asije ili asije akajua nini kinachoendelea hapa. Amesema kwa nini?
Leyla varmış.
Mwache Leila aje. Leila ana shida gani?
Olayın
Hasa lakini hapaswi kusikiliza mazungumzo yetu. Hapaswi kujua chochote kinachoendelea hapa.
olacak.
Si vizuri Leila kuja hapa.
Leyla'nın hiç
Akasikiliza, Leila hajui chochote.
ayrıca istemem.
Leila hafahamu lolote hapa. Na sitaki binti yangu aendelee kuwa mpweke. Mpigie simu Leila aweze kuja. Baba kaishaamua tayari. Nani wa kupinga? Leila mwenyewe pia yuko njiani, alikuwa anataka kuja ili aweze kujua ni kipi ambacho kinachojili zaidi. Mambo yako ya moto kweli kweli, na yanataradi vyema kinoma noma. Shukran na karibu sana.
चलना सिखाया,